Mheshimiwa Musalia huwa anasema, mimi najua hapa kwa kanisa hapa, Pastor, ukiuliza wangapi wanafuliza hapa, utapata watu kama 100 wako hapa wamefuliza pesa, because the Kenyan economy imekuwa a Fuliza economy. Safaricom ilitangaza last week they make 1.3 billion every day from Fuliza. 1.3 billion kwa kila siku from Fuliza. Is this a Fuliza country? We want a stable economy penye mtu akiamuka kutoka kwa nyumba yake aende afanye kazi, akitoka kwa kazi afeed family yake iwe stable, family iwe na food kwa meza. Na huyo kiongozi mwenye atatupatia huu uongozi ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Tusijidanganye. Wengine tunaambiwa kila family, poor family will be given 6,000, 6,000 kila mwezi. If you calculate how many poor families are there in this country, just put it at even 20 million times 6,000. That is how much. Watu hesabu mwenye mko hapa. Hiyo mshahara imeshinda kulipa polisi wote the whole year, walimu wote the whole year. How will you sustain that? Watu wetu, we want a country penye viwanda iko, watu waende kazi, people can feed their families. Not a country where everybody atapewa handout. The culture of handout, Musalia akiingia president hatakuwa nayo. Mtuombea mimi Mheshimiwa Savula, tuombee Mheshimiwa Musalia Mudavadi, tuombee Kalonzo Musyoka, tuombee Gideon Moi, tuombee Moses Wetangula, tuombee mwenye ametujoin siku hizi Mheshimiwa Jirongo. Hii watu wote watashikana nyuma ya experienced leader Mheshimiwa Musalia Mudavadi, and through consensus Musalia will deliver this country where Kibaki left it.